Yes bana, mambo vipi? Hii ni Davistar Mata Media na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na tuko na mzee wa tajiri wa misukule, mfanyabiashara huyo wa misukule ambaye historia yake ilikatishwa kidogo kutokana na sababu tofauti tofauti, lakini tuko naye leo pia na tunaendelea naye kuzungumza naye hapa kuanzia pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Habari yako mzee?
Salama,
Safi kabisa.
safi sana.
Habari za wiki mbili tatu hizi.
Ni nzuri, ni nzuri.
Sawa, sasa nafikiri tuliishia pale ambako umepewa lile jeneza ambao watu wa kawaida wanaliona ni gari, ambapo sijui ilikuwa ni kama adhabu ile ama sijui ndio ilikuwa ni moja kati ya vyeo vyenu, sikumbuki vizuri, lakini tuliishia maeneo yale. Kwa baada ya pale mwendelezo ulikuwa vipi pia?
Kweli baada ya kukabidhiwa ile pale gari, sasa kutokana na kile kitendo ambacho nilichokifanya cha kumwambia mke wangu, afu mke wangu naye akavujisha siri, ndio nikaa nimeambiwa kwamba nitakapoenda niwaambie kwamba ndugu, jamaa, jirani wote kwamba nitakapokufa mimi nizikwe kwenye lile gari, yani niwekwe katika lile gari alafu ndo nizikwe. Sasa nilivyoambiwa hivyo tu moyoni mimi mwenyewe nikaa nimesema da, mbona ile kwamba ni jambo ambalo lisilowezekana. Naanzaje sasa kuambia watu kwamba niwekwe kwenye gari alafu nizikwe na gari? Wenyewe kule wanaona kwamba ni gari, ila mimi naona kwamba ni jeneza ile ninalotembelea. Nilikuwa nimesema kwamba hichi ni kitu ambacho hakiwezekani, ila sijaongea kwa nguvu, nimeongea moyoni. Japokuwa kweli nimeongea moyoni kwa sababu kila kitu ambacho nitakachokuwa nakifanya mimi, hata kama nikifikiria wenyewe wameshajua kwamba nimefikiria kitu gani. Nikaa nimetoka hapo, nikaa nimerudi. Nilivyorudi nikaa nimepitia kwa maza kule, nikaa nimepiga piga naye story pale, mama kama niambia bana, mimi nimesikia kwamba kuna hivi na hivi na hivi. Ni kweli kitendo kama hicho kweli unafanya kipo kweli? Nikaa nimemwambia hamna. Yule pale mambo yake labda ni mtu ambaye ana mashetani, huyo mke wangu anaotaota nini. Tunajua tena mizimu ya kwao. Nikajitetea pale kwa maza, kama niambia basi haina shida. Ndio hicho. Nikawa nipiga piga naye pale story, nikaa nimemwachia maza hela, nikaa nimeondoka, nikaa nimefika nyumbani, mke wangu kama nipokea story za hapa na pale, afu mimi nikaa nimemwambia kwamba da, ujue kitendo ulichokifanya sio kizuri. Mimi nimekuambia wewe, yani ni kama siri, na mimi siruhusiwi ni kumwambia mtu yoyote yule ama mtu aina yoyote ile. Alafu mimi nakwambia tena, unaweza kuambia tena mama yangu, mimi mwenyewe ni mama yangu mzazi, ila sijamwambia. Ila kwa nini nimekuambia wewe ambaye ni mke wangu? Kwa sababu mimi nimeamua nikupendelee kwamba nikwambie siri zangu, kwa sababu kuna leo na kesho. Wewe mwenyewe unaweza ukajua kwamba unafanyeje. Tukawa tumekaa pale tunapiga piga story, tukawa tumeongea, siku hiyo kweli nilijisikia vibaya kitendo ambacho alichokifanya. Nimekaa pale kama ndani ya siku kama tatu hivi, nikaa nimefanyaje? Nikaa nimeenda kwa wazee, kwa sababu sijawaambia watu kwamba walivyoniagiza kwamba niongee kauli kama ile, mimi sijaongea. Kama ndani ya siku tatu hivi nikaa nimeenda kwa wazee. Nilipofika kule wakawa wameniambia kwamba sisi tumekuambia hivi na hivi, ila bado hujatekeleza. Ila kitu ambacho sisi tunachokitaka, tunahitaji sadaka mamako wewe. Sasa walivyoniambia kwamba wanahitaji sadaka mama yangu, da, mimi nikaa ni kama siwaelewi. Mnahitaji sadaka ya mamangu mimi?
Yaani umtoe kafara mama yako.
Yani nimtoe kafara mamangu. Da, sasa moyoni nikabaki nawaza kwamba ni si bora tu wachukue utajiri wao, pesa zao wachukue. Yani niwe mimi kama mimi, kwa sababu sioni faida ama sioni tena maana. Yani mtu una pesa alafu kwamba hauna mtoto, hauna mama, hauna baba. Sasa hizo pesa utazitumiaje? Kwamba raha yenyewe ya pesa ipo. Ndio maana unakuta watu ambao wana pesa alafu hawana watoto, hizo pesa wanakuwa kwamba ni hazina raha. Mimi kwa nimesema ni kitu ambacho hakiwezekani. Kweli nikaa nimetoka pale, nikaa nimerudi. Nikaendelea kukaa kama nimekaa kama siku ile nimefika kama siku ya kwanza, siku ya pili nikaa nimesema kwamba nikakaa tu mwenyewe nikajifikiria, nikasema hili ni jambo lisilowezekana, yani ni bora wachukue pesa zao, yani nibaki, yani ni bora hata niwe mchimba mitaro kuna wafadhali kuliko kufanya hiki kitu ambacho nilichoambiwa na wenyewe. Sasa mimi nikaa nimekaa pale, nikaa nimefikiria kwamba niende zangu kwa shehe. Yaani nimwambie tu ukweli bana, kuna moja mbili tatu. Kama kuna uwezekano shehe anifanyie dua ili angalau mambo yangu yaendelee. Kwa na pale katika kujishauri mimi mwenyewe nimeona kwamba ni sawa, ni vizuri, nikaa nimejiandaa kweli, nikaa nimeenda kwa shehe, nikaa nimefika kwa shehe. Ile nafika kwa shehe, nikaa nimeshindwa ni kuongea.
Kitu kilichonileta pale. Yani nikashindwa kabisa nikuongea. Shehe ananiuliza tatizo nini?
Yaani umeshindwaje kuongea?
Yani hapo sasa ndo nipo sio kwamba nilikuwa naogopa.
Yaani ulikuwa unaogopa au
Hapo ndo kitu ambacho niko hapo kwamba najifikiria mwenyewe kwa nini nimeshindwa kuongea. Mimi mwenyewe ghafla pale nikajua da, ama tayari ndo nimeshakuwa bubu. Maana mimi pale mwenyewe nilikuwepo nawaza, da sasa hivi kama nikiwepo bubu inakuwepo aje?
maanake nini kwamba mdomo ulikuwa haunyanyuki ama alikupo yani una hofu kiasi ambacho unashindwa kuzungumza?
Hamna mdomo kweli ulikuwepo unanyanyuka, ila mimi kila nikiongea, yani nikiongea ni kama sauti yani haitoki, yani naongea sauti haitoki, yani nikawa bubu ghafla, yani naongea kabisa ila sauti yani kama naongea kwa vitendo, natingisha mdomo sauti haitoki, sielewi. Kwa mimi mwenyewe sauti yangu sisikii. Mbona naona kama naongea alafu kwamba sauti haitoki, yani nakuwa bubu ghafla. Shehe pale kama ananiambia kwamba inaonekana kwamba una mambo mengi sana ambayo uko nayo, ila inatakiwa uende kwanza upumzike, siku ukipata muda utakuja afu tutajua kwamba tutafanyeje. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale kwa shehe, yani nimetoka pale kwa shehe ni kama mita kama 10 hivi. Alafu nikakuta ghafla naongea. Sasa nikajiuliza mbona yani naongea kabisa vizuri, nini napiga story. Sasa nikabaki najiuliza kwa nini kwa shehe mimi nimeshindwa kuongea. Nikakaa nikaumiza kichwa nikasema hamna kitu basi acha niende zangu nyumbani. Nikaa nimeenda nyumbani. Nikaa nimetulia. Siku ya pili nikaa nimesema basi hapa kama kwa shehe kule imeshindikana hadi nashindwa kuongea, kuna kitu kinachoendelea. Basi mimi siendi tena kwa shehe. Natakiwa nijiandae hapa hivi kesho asubuhi niamke niende kwa mchungaji. Kama ni maombi mimi nikafanyiwe, nimwambie kila kitu afu nijue kwamba atanisaidiaje. Maana sehemu ambako nilipofikia ni sio. Ile nimeamka asubuhi nikaa nimesikia ni miguu inaniuma, yani miguu ikaenda, yani tuseme miguu ilivyokuwepo inauma hadi mimi nashindwa kuelewa kwamba ni maumivu ya aina gani. Yani ni kama kwamba sehemu ambako kuna donda. Na alafu ile sehemu ambako kuna donda afu unachukua tena kisu, unaenda unapiga piga pale pale kwenye donda. Yani yale maumivu ambayo unayasikia pale ni mara 10, yani miguu inauma vibaya sana. Kwa hadi nikashindwa kutembea. Nikaamua kukaa nyumbani tu nikatulia, nikaa nimesema da, hivi vitu natakiwa tu kwamba niachane navyo, inaonekana kwamba ni vitu ambavyo sijui hawataki wazee ama vipi. Yani nikakaa najishauri shauri, sasa hapa mimi nifanyeje? Nimeshaambiwa kuhusu swala la mama, nikipiga tena mahesabu mama mzazi, yani mama akishatoka kweli anatoka. Kwa hiyo bora mtoto, mke, vitu vingine unaweza ukavitoa. Unajua kuna vitu ambavyo hapa duniani yani kikutoka hicho kitu, yani kikitoka, yani kurudi na kuwepo ni vigumu, hauwezi ukapata kitu kama kile, yani kama mama ama baba. Ila mke anaweza akatoka ukapata tena mke mwingine, mtoto atatoka, yani utapata mtoto mwingine. Ila mama akitoka huwezi ukampata tena mama.
Mke utapata mwingine na mtoto utapata mwingine, lakini sio yule yule.
Kweli kikweli itakuwepo kwamba sio yule yule, ila ni mke vile vile.
Kwa hakuna kizuri hapa.
Ila sa mama, yani akitoka mama ametoka tu, yani mama mna kitu kama hicho.
Mama si wapo, hata mama wa kambo pia.
Yani mama ni mama tu, asikwambie mtu. Kweli mama kambo hapo wenye upendo nini, ila mama ni mama.
Mama wa hiari nini?
Yani mama ni mama tu, asikwambie mtu. Na nikapiga mahesabu nikasema hamna. Yani ni bora vitu vya watu wachukue. Nikaa nimekaa pale, nikaa nimeona kabisa da, hapa siwezi kabisa. Yani huu mtihani ambao ulionipa ni mimi siwezi, na siwezi nikafanya kitu kama hicho. Yani mimi nikajifanya kwamba nimesahau kama nimewapuuzia. Baada ya kuwapuuzia pale, nikaa nimeona sio. Ndani kama siku kadhaa hivi wakawa wameniotesha kwamba, wakawa wameniita katika ndoto kwamba niende. Nikaa nimeenda kule. Alafu wakawa wameniambia kwamba wewe, si tumekwambia kwamba ufanye hivi na hivi, hujafanya, unatupuuzia. Alafu baada hapo tena unataka kutusaliti sisi kwamba ndio kutoa siri zetu ni hivi na hivi, kwa sababu wewe hapo ulipo, yani kila kitu ambacho utakachokuwa unakifanya sisi tunajua. Yani kabla hujafanya kitu, ukiwepo tu na ile wazo kwamba bani mimi nataka nifanye kitu fulani, sisi huku tumeshajua kwamba huyu mtu anataka kufanya kitu fulani. Yani kabla hata wewe hujawaza kufanya hicho kitu, sisi tunajua kwamba huyu mtu atawaza afanye kitu fulani.
Yaani wanakujua vizuri kile ambacho wewe unakiwaza wao.
Sasa yani wananijua tena zaidi ya maelezo.
Ina maana kuna mitambo wamekufunga au wamekuwa.
Yani kuna vitu yani kwa sababu kwamba ukijiunga na wale, yani inakuwa ni kila kitu ambacho wewe yani haujawaza hata kufanya kitu fulani, wenyewe wameshajua kwamba kule fulani atawaza ili afanye kitu fulani. Yani wenyewe wanakuwa wameshajua. Kwa hata kama ile kwenda kwangu mimi kule yani nilikuwepo yani kwamba yani najaribu tu, yani imani yangu kwamba nijaribu niangalie kwamba nitafaulu, ila mimi nilikuwepo najua kwamba bwana ninavyojua mimi kwamba nitafeli, ila nilikuwepo tu na ile imani kwamba mimi nikienda mimi nitafaulu, ila nilikuwepo najua kwamba ni mawili, kufaulu ama kufeli. Sasa nilivyofika kule wakawa wameniambia wewe, sisi tumekwambia hivi na hivi, ila haujatekeleza. Kwa nini?
Yani kana najitetea pale, wakawa wameniambia hilo hapa haliwezekani. So kwa sababu wewe umeshindwa kufanya kitu kama hiko, subiria sasa kwamba si tufanyeje, tukuoneshe kitu fulani. Sasa wale kitu ambacho walichokifanya, wakawa wamefanyaje, wakawa wamenionjesha kifo.
Wamekuonjesha kifo
Wamenionjesha kifo.
kivipi sasa? Huo muonjo
Yaani huo mwonjo ambao waliokuwa wananionjesha kifo hicho, yani wananionjesha kwamba kufa kwamba ni kuzuri ama sio kuzuri. Yaani hivyo kwa wananifanyia kwamba, yani tuseme kwamba yani hadi msielewe kwamba ilikuwepo aje, kwa sababu ninavyosikia kwamba mtu akitaka kufa sijui miguu sijui nini, yani kuna yani kama kuna kama moto ambao walikuwepo, yani moto ambao walikuwepo wanatumia, yani kuanzia katika hivi vidole vya miguu, yani kama moto fulani hivi ambao nilikuwepo naenda nachomwa muda ule ambao nimeitwa kule, yani kama wanaenda nichoma moto, yani ilivyokuwa inapanda ndio naenda najisikia ni kwamba yani mimi ndipo pale naelekea kabisa, najua kabisa hivi hichi hapa ni kifo kweli, mimi nakufa. Yani kama moto si moto, yani ndio unaniunguza kuanzia kwenye kucha za miguu hizi.
kama ambavyo watu huwa wanasema, wanasimulia jinsi ambavyo Israeli anatoa roho,
Kama yani hivyo wanavyohadisia kwamba Bani Israeli anavyotoa roho, ndio na mimi ninavyosikia hivyo hivyo. Yani kama kuna kucha za miguu, yani kama yani sijui naenda na chomwa chomwa na moto sijui nini, kama naenda na nguo. Yani wameenda sasa baada ya kufika maeneo ya kwenye mapaja, yani mimi nikaona kabisa bana, huku napoelekea kabisa kweli nakufa, sio siri, yani sio uongo.
yaani inaenda kwa kupanda hivi kuanzia chini.
Inaanzia chini inapanda kwa juu. Mimi nikawa nimesema kabisa hapa kweli mimi nakufa, hii sio siri. Yani sio kwamba ni ndoto, yani ni live, yani hapa kabisa ni nakufa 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 kweli da. Yani kutokana na mateso ambayo ninapata nilivyoona hivyo da. Kwa mimi nikafanyaje? Nikaamua tu kukubali. Na wenyewe shida wao ambao walikuwa wanahitaji tu kwamba mimi nikubali ndio. Alafu kazi zote niwaachie wenyewe. Yaani kutokana na yale mateso walionipa pale, mimi nikaamua tufanyeje kukubali bana, mimi nimekubali kumtoa mama. Wakawa wameniachia. Baada hapo nikawa nimesikia ni miguu imepoa, nini nimekuwa ni kwamba yani kama kijafanyika hata kitu chochote kile. Yani kama nimesikia miguu yangu imerudi katika hali yake ile ya kawaida, nipo safi nini. Yani nipo vizuri kabisa, najisikia vizuri, utafikiria kwamba ni hakuna kitu ambacho kilichofanyika. Yani utafikiria kwamba ni mtu alikuwa anaota ndoto, labda anapigwa afu anakurupuka hapo kitandani, asikii maumivu ama asikii nini. Ila kwenye ndoto alikuwa anasikia maumivu. Da, ndio kitu ambacho nilichokuwa nimekisikia kwa muda ule. Da, nikawa nimesema basi haina shida. Baada ya kukubali pale, wakawa wameniambia kwamba nimeonyesha ushirikiano mzuri kwao, ndio kitu ambacho kinachotakiwa. Yaani nisiwe mtukutu ama nisiwe nawabishia wenyewe, kwa sababu wenyewe ndio ambao wananiongoza mimi, wenyewe ndio wanaonicontrol mimi.
Yaani wewe una follow order ndio.
Sasa pale nilivyokubali pale, wakawa wameniambia kwamba nisiwe mtukutu, kitu ambacho nitakachokuwepo naongea mimi, kitu ambacho nitakuwepo watakuwepo wanaongea wenyewe, mimi niwafanyaje, ndio nakubali. Nikawa nimemwambia basi haina shida. Nilivyokubali pale wakawa wamefurahia, kwa sababu wenyewe walikuwa wanataka tu mimi ni sign. Nilivyo sign tu pale ikawa ndio hivyo. Sasa mimi baada ya kutoka nikawa nimeenda nyumbani. Nilipofika pale nikawa nimefikishwa taarifa kwamba Maza amefanyaje, amefariki. Sasa nilipokuwa pale nikawa nimewaza sana, da kweli Maza amefariki yani.
Kwa maana sasa raundi hii wao walimshughulikia wao wenyewe, bila hawajataka kukupa kazi, bwana fanya hivi fanya hivi, atakuwa amekufa. Yaani wewe baada ya kukubali tu wao wakawa wamemaliza.
Kwa sababu baada ya mimi kukubali wenyewe wakawa wamemaliza, kwa sababu wenyewe walijua tu kwamba wakiniba mimi kwamba niende kumaliza mama, siwezi nikamuua mama yangu kwa sababu ni mtu ambaye nampenda. Si unajua yani mama ni mama kiukweli, sio siri. Yani mama ni mama. Unajua kuna vitu vingine ambavyo duniani unaweza ukavipoteza na ukavipata kama vile, ila sio kama mama. Unajua mama akitoka, yani ametoka kabisa. Ila mke anaweza katoka ukampata mke mwingine, mtoto anaweza akafa ukampata mtoto mwingine, yani safi na ukaenjoy. Ila mama akitoka ama baba akitoka, yani inakuwa ni vigumu kuwapata watu wengine kama wale pale.
Lakini hata mke ukimpoteza umempoteza, hata kama utapata mwingine huwezi kupata kama yule ambaye alikuwa mara ya kwanza. Mtoto pia ukimpoteza umempoteza, ujue ukipata mwingine sio kama yule. Kwa hakuna zuri hapo.
Amna. Unajua pale uzuri upo kwa sababu mama, kweli kwa mama asikwambie mtu kweli, yani mama kweli ukimpoteza umempoteza.
Na simaanishi kwamba afadhali ni mama, yaani nasema hakuna jema hapo, kwa sababu wote ukiwapoteza manake uwepo wao hautaupata tena.
Yaani hata kama wafadhali upo kwa mke, wafadhali upo mke, usitoa mwingine na maisha yataendelea, ila mama huwezi ukamchukua mwingine. Sasa mama utaenda kumchukua wapi? Mtoto kweli unaweza ukazaa mtoto mwingine na maisha yakaendelea.
Mama wa kambo wapo, mama wa hiari wapo.
Kweli au kweli wapo, ila hautokuwepo na amani kama mama aliyokuzaa. Kweli amani kweli haitokuwepo. Yaani mama aliyokuzaa ni mama kweli. Mama wa kambo yupo, sikatai, wapo wenye roho nzuri, wanakufanyia vizuri nini, wanaishi na wenyewe vizuri, ila yaani kutokuwepo tu, yani kuna utofauti tu pale, ni tofauti na mama ambaye kuzaa. Sasa baada hapo nilipopata hizo taarifa, nika nimekaa nika nimeumiza kichwa sana, kweli ndio hivyo. Nika nimesema basi haina tatizo. Baada hapo msiba kweli ulikuwa umefanyika, na huu msiba umefanyika ndani ya wiki mbili. Msiba kweli pale umefanyika, watu wamekula, wamelala nini, safi katika msiba, kwa sababu walikuwa wanalala chini, magodoro yalikuwepo pale, yani magodoro kabisa, nilichukua magodoro mengi sana, yani mengi sana, yani watu walikuwepo ni wengi sana. Watu walikuwa wanalala kwenye magodoro, shuka zilikuwepo na kila mtu alikuja na shuka yake. Yani pale ni msiba ule pale kiukweli ilikuwepo tena kwamba sio msiba, yani ilikuwepo kama ni sherehe. Sasa baada ya kumaliza sikuzika, mimi nikaa nimeenda pale, nikaa nimechukua maiki, nikaa nimeongea kwamba bwana, mimi usia ambao niliopewa na mama kwamba atakapofariki mama watu wasilie, yani watu wanatakiwa waenjoy, kwa sababu swala la kufa kila mtu atakufa. Na nyewe kwamba mkisema kwamba mlie sio sababu ya yeye kwenda motoni, ama sio sababu ya yeye kwenda peponi, ama sio sababu ya yeye kurudi. Kwa hiyo haijalishi kwamba nyewe mkishalia eti kwamba ndio kuna vitu ambavyo atakavyovipata. Kwa hiyo alisema watu tujisikie tu amani, tujisikie huru wa kuenjoy, wa enjoy, tufurahi, tusherekee tu kama kawaida, ni kama hakijatokea kitu, kwa sababu tusilie. Kulia yani hakusaidii kitu chochote kile.
Ni kweli kwamba uliachiwa huo usia na mama?
Kiukweli mimi sijaachiwa usia, ila mimi nimeamua tu kuongea tu kwa niaba ya kuwafurahisha wazee wangu kwa upande wa pili ambao walioniagiza. Kwa hiyo mimi nikaamua tu kuongea hivyo. Kweli kuna watu wengine nilivyoongea hivyo, hiyo kauli kweli watu wakaipenda. Unajua watu wanavyopenda starehe bata, hiyo kauli yani watu wengi wakaipenda, wakasema ni ukweli, hata kama mtu akilia hatuwezi, hawezi akarudi duniani, ama sisi tukilia kwamba hawezi akaenda motoni ama peponi. Ya tunakuwa ni kama tunajisumbua. Kweli upo sasa, yani watu wengi ghafla nikawaona tu wameniunga mkono nini, kiukweli yani watu, pombe pale zilikuwepo, bia zilikuwepo, pombe kali. Yani ilikuwa tena kwamba tuseme kwamba ilikuwa ni bar.
Party.
Ya, yani tena ilikuwa ni zaidi tena ya party, yani watu walienjoy, wamekunywa pombe sana, yani mziki mkubwa sana. Yani pale watu tumesherehekea ni ndani ya wiki mbili, yani kila siku. Yani kila siku, yani katika msiba yani watu walikuwa ni wengi, hadi wengine ambao mimi siwajui na sijui kwamba watu wametokea wapi, nikabaki najiuliza, hao watu wametokea wapi?
Watu wameambizana huko, labda kuna bata huko la kutosha.
Kweli sio siri, yani watu wameambizana, yani ndani ya wiki mbili watu tunakula, haijalishi leo ni Jumatatu ama ni Jumanne, kila siku. Kila siku pombe zipo nini. Yani kwa sababu pindi hiko nilipotoka kule, yani nilikuwa na hela nyingi sana.
Gharama zote juu yako.
Yani gharama zote kweli juu yangu, yani watu wameenjoy sana, wamekula bata nini. Baada hapo tukawa msiba ukafanyaje? Ukawa umeisha.
Sherehe sasa hiyo, maana haikuwa msiba.
Hiyo sherehe ndugu yangu ikawa imeisha.
Sasa vipi kuhusu ndugu wa mama ambao sasa kuona mbona kuna utofauti hivi, imekuwaje huu msiba, imekuwa vitu kama hivi? Hakukuwepo na longolongo, maneno maneno na mashaka yoyote juu ya huo msiba?
Kiukweli mashaka yakuwepo na wala kuwepo hata longolongo. Tunajua siku zote mtu mwenye pesa hata kama akikosea hawezi akajulikana kwamba bwana huyu mtu kakosea, ndio ilivyo, yani mwenye pesa. Yaani yeye akikosea ni kama amepatia, akipatia ni kama amepatia zaidi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilikuwa nafanya kwamba niliungwa ni mkono yani na kila mtu, kwa sababu mimi na hela, hamna mtu ambaye anaweza kanibishia wakati mimi na hela. Anajua kwa sababu ni uhakika kwenda pale bana, mimi na shida 300,000, 400,000, 500,000, simkopesha yani nampa. Sasa kwa hiyo vitu kama hivyo hapo, yani ni hela ni kitu ambacho kikupo kinanipa yani pointi nyingi sana kufanya kitu ambacho ninachokitaka, alafu watu wakanisupport. Kwa hiyo kwa tatizo na msiba ulivyoisha, nikaa nimekaa kikao na ndugu wa upande wa mama, nikakaa nao tu sana, tukawa tumepiga story bana, ndio hivi ametokea nini, basi kwa sababu hamna tatizo, nikaa nimewapa hela. Yani kila ndugu ambaye alikuja katika kikao mimi nilimpa hela. Kila ndugu nikampa hela, wote nikawagawia hela, nikamwambia maisha ndio yanatakiwa yaende hivyo, tusaidizane. Na mimi kuna sometimes ninaweza nikakwama, Nikaja na mimi nikaomba, maana nyie ndio mmebaki wazazi wangu, mimi sina mzazi tofauti na nyie. Tukaongeongea mengi sana pale, wengine wakanihusia mwanangu nini, ukuwa mvumilivu sijui na nini, maisha nini, tukaongea mengi sana. Kika maisha pale. Nika nimetoka zangu pale, nilikuwa nimeenda nyumbani, nika nimekaa na mke nini, nilikuwa nipiga naye story. Katika kupiga piga story ila mimi moyoni nikapatwa na hisia tu kwamba sikani hapa hivi labda mke aishajua kwamba ni mimi ndio nimefanya kitendo kama hiki ama vipi, ila mimi mwenyewe najisia tu. Nikawa sema za nimekaa kama ndani ya siku mbili tatu, nikaa nimeenda kwa wazee. Kule kwa wazee wakawa yani nilipofika kwanza kule kwa wazee, yani wakawa wamenipokea ni kama mfalme. Yani sherehe ikawa kubwa kule kwa wazee, wakanikubali, wakawa wameniambia ni katika vijana ambao ni majasiri ambao tunaokubali wewe ni wa kwanza. Sisi ndio kitu ambacho tunachokitaka, ni ukiambiwa kitu unatekeleza kwa muda huo huo. Nikaa nimesema basi haina shida wazee wangu. Nikaa nimekaa na wazee wangu pale, nilikuwa napiga piga nao story, wazee wakawa wamenijaza nguvu. Yani wakawa wamenipa ni nguvu, yani tuseme ile ambayo unaambiwa maradufu, yani nguvu nyingi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nikaa nimejikuta nina nguvu nyingi sana. Wakanijaza nguvu pale wazee nini, kafanyika sherehe kubwa sana, watu wakaenjoy nini, watu wakanywa vinywaji sana. Baada hapo nikaa nimetoka. Nilivyotoka, nilivyofika pale, kutokana na ule uwezo ambao niliopewa mimi, sasa kitu ambacho nilichokifanya kwa ule mke wangu, nikamfanyaje mke wangu, nikaa kwamba yani nimembadili yani akili. Yani nikawa yani kama nikamzubaisha yani akili, yani kama akili yani zake zikawa zimefanyaje, yani nikawa nimemsaulisha. Yani vile vitu ambavyo nilikuwa namuonesha sijui nini, nikawa nimemsaulisha kwamba yeye asahau, asiwe na lile wazo kwamba mimi nishaga kumuonesha kitu fulani, ama nishaga kumfanyia kitu fulani, ama nishaga kumwambia siri yote ile. Kwa hiyo mimi nikawa nimemsaulisha hiyo vitu ili asiendelee kufanyaje, asiendelee kutoa siri, asije akatokea tena mengine. Sasa baada ukakaa vile kweli mke wangu kweli nikaa nimemsaulisha, yani akawa amesahau, yani anakuwa kwamba ni akijatokea kitu chochote kile, na wala sijawaga kumwambia kitu chochote kile, na wala hajawaga kuona kitu chochote kile kutoka kwangu.
Kwa ani akawa kama vile umempumbaza akili yake, hajui chochote. Kama uliwahi kumwambia bwana, mimi ni nani na hili gari maana yake nini, hii jeneza na vitu kama hivyo, yani kama vile umedelete kila kitu kwenye ubongo wake
Ndio kitu ambacho nilichomfanyia kama hivyo. Nilivyomfanyia kitu kama hiko, mambo yangu kweli yakawa vizuri, yani ule mwanamke kweli akatokea ni kunipenda, yani zaidi alivyokuwa ananipenda, yani ndo kama yani kwamba mahusiano yameanza leo. Unajua mahusiano yakiwa mapya, kila mtu anakuwa na shamra shamra na mwenzake, ila kadri mnavyokuwa mnazoeana, asa mara simu unaweza ukapigiwa usipokei, mara huna anaongea nini, mara unamjibu vitu visivyoeleweka. Kwa hiyo pale mwanamke nikaona kama ndo sasa ni kama yani upendo ndo kama yani ndo umeanza, ndo kama umefufuka.
wake, yani umemchochea.
Yani kweli akatokea ni kunipenda sana.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri popote pale ulipo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, wapi, na unafuatilia mikasa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kuweza kusapoti program, kuweza kusapoti kipindi, kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kwa sababu zipo nje ya uwezo wetu tunaamua kuzifikisha kwako mdau ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijifunza kila siku kupitia hiki kipindi, umekuwa ukielimika na kujifunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Watu wameweza kukomboka kiimani, pia wameweza kukomboka ki vitu vingi pia ambapo wanakuwa wanavisikiliza kupitia hii program. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo swala zima la usafiri, swala zima la sehemu za kufikia huko ambako tunasafiri kila siku mikoani. Kwa hiyo sisi kama sisi nguvu yetu imekuwa ni ndogo, hivyo tukaona ni bora tuwarudie nyie wadau muweze kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu programu hii tunaiendesha sisi wenyewe bila ya kuwepo na mdhamini yoyote wala sponsorship yoyote. Kwa hiyo natumaini kupitia wewe unaweza ukanyoosha mkono wako kwa chochote kile ulichokuwa nacho kuweza kusupport program, na iko namba ya media maalum kabisa kwa ajili ya media ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya huo utaratibu. Kuanzia sasa unaruhusiwa kufanya hivyo kupitia hizo namba hapo ili kuweza kusupport program, vipindi vizidi kuja vingi zaidi Kila siku kila kukicha vikufikie kwa wakati na kuepukana na changamoto kama hizo za kudelay kwa kipindi, vifaa, usafiri. Sometimes stories zinatoka mbali sana, watu wanatoka mbali sana na wengine hawafanyi story bure pia. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda sio makazi yetu, kwa hiyo tunalala kwenye lodge na nini kwa ajili ya kuhakikisha story zinapatikana. Kwa hiyo budget ni kubwa lakini nguvu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba support yako mdau wa Mikasa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na natumaini kuna vingi tumekusaidia, lakini na wewe pia unatakiwa utusaidie kwa chochote ulichokuwa nacho popote pale ulipo. Namba ni hiyo moja tu hapo ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect ama kukusanya hizo support zenu wadau. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Asante sana.